Mara nyingi amepanda daraja, kwa hiyo hatui shida yoyote, kwa sababu sisi tunashikilia rekodi ya sasa hivi tuko juu, haina shida kabisa Dodoma Jiji kutufungua.
Tunarudisha laini zilizopotea, yani tunakata laini aina zote, tunaweka pesa na kutoa pesa, bila kusahau tunaunganisha vifurushi vya muda wa maongezi.
Zidi kufuatilia channel hii ni Kanyasi TV, tuko ndani ya jiji la Mwanza kuweza kuongea na baadhi ya mashabiki wa timu ya Young African wakieleza haja yao na namna walivyojipanga kubeba ubingwa katika ligi kuu ya NBC Premier League.
Kubwa zaidi, kwa wewe ambaye umeshakamilisha zoezi la kujiandikisha, tutakusaidia kupata namba ya NIDA itakayokuwezesha kukamilisha usajili. Karibu tukuhudumie. Ofa ofa, karibu.
Nikiripoti kutoka maeneo haya ni mimi mwenyewe Master Master.
Tunasajili laini aina zote kwa usajili wa chuo na usajili wa kawaida. Pia tunakamilisha usajili kwa alama za vidole. Kurenew line, tunakata laini aina zote, tunaweka pesa na kutoa pesa, bila kusahau tunaunganisha vifurushi vya
Lakini si unafahamu utaratibu wa Dodoma Jiji, mpira wanaocheza ni wa kijeshi kijeshi. Itakuweje Yanga leo mnatoboa
Pale Yanga inaenda kama iko mazoezini.
kusaidia kupata namba ya NIDA itakayokuwezesha kukamilisha usajili. Karibu tukuhudumie.
Sina wasiwasi na Yanga kwa leo.
Kwa hiyo unataka useme mchezo wa leo utakuwa ni mrahisi sana kwa Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji?
Ofa ofa, karibu. Tunasajili laini aina zote kwa usajili wa chuo na usajili wa kawaida.
Yaani ni rahisi rahisi sana.
Pia tunakamilisha usajili kwa alama za vidole, yani fingerprint.
Sina wasiwasi na Yanga pale, pointi 3 ndo tunatafuta leo.
Tunarudisha laini zilizopotea, yani kurenew line.
Kwa hiyo unawaahidi nini mashabiki wa Yanga wenzako?
Tunakata laini aina zote, tunaweka pesa na kutoa pesa, bila kusahau tunaunganisha vifurushi vya muda wa maongezi.
Waende uwanjani wasiwe na wasiwasi, pointi 3 zipo.
Na kubwa zaidi, kwa wewe ambaye umeshakamilisha zoezi la kujiandikisha,
Kwa hiyo mna uhakika wa kushinda mechi ya leo?
Yaani hiyo tumeshashinda, mpira tumeshacheza, umeshaisha.
tutakusaidia kupata namba ya NIDA itakayokuwezesha kukamilisha usajili. Karibu tukuhudumie.
Wenyewe waingie uwanjani waende kumaliza mambo yako fresh.
Mpenzi mfuatiliaji wa Kanyasi TV, hii ni Kanyasi TV.
Karibu. Tunasajili laini aina zote kwa usajili wa chuo na usajili wa kawaida.
Tumefika ndani ya jiji la Mwanza kuweza kuonana na baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakaweza kueleza haja yao na matatizo yao na jinsi wanavyojiamini.
Pia tunakamilisha usajili kwa alama za vidole, yani fingerprint. Tunarudisha laini zilizopotea, yani kurenew line. Tunakata laini aina zote,
Nipo hapa na mwana Yanga mwingine, pengine yeye anasemaje. Jamaa, wewe unasemaje kuhusiana na mchezo wa leo?
maongezi. Na kubwa zaidi, kwa wewe ambaye umeshakamilisha zoezi la kujiandikisha, tutakusaidia kupata namba ya NIDA itakayokuwezesha kukamilisha usajili.
Mimi kwa mawazo yangu nayofikiria Yanga ameshashinda goli 2-0. Sababu Dodoma Jiji anatufahamu, hana rekodi ya kuhangaisha sisi wana Yanga.
Karibu.
Nasikia Dodoma Jiji kwa mchezo wa leo watakuja na plani moja tu, kuwakomesha Yanga, wawapige mkiwa Dar es Salaam pale uwanja wa Mkapa.
Ofa ofa, karibu. Tunasajili laini aina zote.
Hana uwezo.
Kabisa kindakindaki. Leo mtu anakula hizi tatu, Mayele anapiga la kwanza, Kibazoka anapiga la pili, la tatu sikuamini nani anafunga.
Anakula ngapi mwanangu? Sasa brother, hivi kweli Dodoma Jiji walivyojipanga kwa mchezo wa leo mnaweza mkachomoka pale Dodoma na ni pale kwa Mkapa?
Pale ni sasa, ile dimba ni la kwetu sisi, sio la wanasimba tena, ni la kwetu sisi wana Yanga, watoto wa Jangwani.
Sawa.
Pale leo kwa Mkapa ni asubuhi tu watoto watu wanapata. Wewe kama una beti mpe Yanga goli tatu kavu.
Lakini brother, kwa mchezo wa leo unaofuatia kati ya Young Africans na Dodoma Jiji kwa siku ya leo inaonekana Fiston Kalala Mayele hatakuwepo uwanjani. Leo namna mnavyochezaga kwa staili yenu ile kweli itakuwepo jamaa?
Kama Fiston Mayele hatakuwepo, unajua Yanga ana kikosi kikubwa. Sawa. Kama yeye hatakuwepo, wengine wapo watacheza, unaelewa? Kama yeye hatakuwepo, unajua pale nani atakuwepo mwenyewe mashine ya kazi, unajua Mkopo ataanza leo. Leo anaanza, alafu Aucho atabaki pale pale. Unaelewa? Unapomjua mashine ya Aucho, unamjua vizuri. Mashine ya kazi. Kwa leo ushindi ni lazima.
Kwa hiyo unataka kuniambia hapa Dodoma anakupa ngapi leo?
Tatu, goli tatu.
Tatu.
Goli tatu kavu Dodoma. Yaani kipindi cha kwanza ni hizi mbili, alafu kipindi cha pili ila wafungaji nimeshakutajia.
Tatu.
Kwa kuwa na imani Yanga leo anatoboa goli 3-0 mbele ya Dodoma Jiji, dimba la Mkapa pale pale.
Asanteni sana kunisikiliza.